Karibu Tuzo Online.
We are trying our level best, sir.
No, your contract was signed when? Do you remember the date?
This project in Mkapa was signed on August of 2023.
20?
2023.
So do you think it is proper now? And starting by 2023 until now. And people are coming here, minister, leaders from a different positioning, getting a story every day.
For the
Yeah?
minister, please allow me. I can't explain too much, but maybe
No, because I heard also about the recreation center in Dodoma. You are not doing well.
yes.
The same applies even here in Dar es Salaam. You are not doing well.
But Mkapa is already at the handing over stage.
No. Yeah, you have to know one thing.
Yeah.
Tomorrow evening, I'll be here.
Okay.
You are going to hand over all your works.
Okay.
The second thing, prepare yourself. Make sure that the project in Dodoma and the project here in Dar es Salaam, Leto Recreation Center, has to be fulfilled according to the contract.
Okay. Okay, sir.
Mm-hmm.
Okay, sir.
My brother, I'm a minister of information, but I can change myself to become a minister of interior.
Sir.
Eh?
So we are trying.
I think the best way for you, where are you living?
We already took the action in Dar es Salaam.
Where? In Masaki or where?
No. Mbezi Beach.
In Mbezi Beach.
Yes.
That's why you are delaying my project there. There's no any, can you stay at the police station central there? You sleep there. They're gonna give you a nice food there. Then you come to my. Eh?
No, we are Minister.
Can you do that?
Actually, we are moving.
So why are you delaying Dodoma?
Previously, there are so many scenarios, not scenarios, and I mean there are some reasons behind. At the initial, the most challenging for us,
Who the owner of the company?
Beijing Construction Engineering Company,
And your position?
is a project manager.
So talk to your boss.
Okay, sir.
You have another project in this country, apart from the one in Dodoma and also the Uhuru Recreation.
No, Uhuru is not us.
Do you have any project in apart from us?
Yeah, we have the project under the other ministers.
Which means
Minister of Water and also Minister of the Transportation.
how the assessment when you look at me?
We are moving.
So you are moving there more than us.
This is minister. This is really depends on some of the support.
No, I communicate with the Minister of Water and even the Minister of Works to look about your status.
Yeah. Yeah.
If you are doing the same like what you are doing here in Benjamin Mkapa, then we are going to cut off all the project from the whole ministry, and we are making sure that we're going to get any other project in our country.
Yeah. For no matter what kind of the minister, this is my 11th year.
How long have you been living here in Tanzania? So you have wife here.
No, no.
Eh? How many kids do you have?
Currently only one.
Where?
In China.
Not here.
Not here.
So you are here for work, eh?
For work. We are here for work.
Lakini kajamaa hamna kazi bana. Kampuni yao msiwape. Huo mkataba 2023 mpaka leo 2026. Na bahati nzuri kesho tutakuwa na nani hapa? Tutakuja kukagua hapa.
Kesho tutakuwa na kamati ya bunge.
Eh.
Na mimi leo siondoki hapa. Mr. Liang, so the minister has instructed me to remain here in Benjamin Mkapa from now until you finish the fixing of the seats.
Yeah. Yes, sir.
So if you are sleeping here, I'm also sleeping here.
PS, I will be there. Myself, I will be there too.
So it's 24.
It's my liability, yes.
It's 24 hours.
It's my liability to supervise, to make sure we finish the job.
Yes.
At the initial, the most challenging for us,
Who the owner of the company?
Beijing Construction. Beijing Construction.
And your position?
It's a project manager.
So talk to your boss.
Okay.
You have another project in this country, apart from the one in Dodoma and also the Uhuru Integration.
No, hapa hapa.
No, Olo is another.
Uhuru ni kampuni nyingine.
Do you have any project in apart from us?
Yeah, we have the project under the other ministry.
Which means
Minister of Water and also Minister of the
Sasa hii kazi ya anayofanya sasa hivi ndio ya kumalizia kufunga viti vilivyobaki hapa VVIP. Na uwanja huu utakapofika tarehe 15 utatumika kwenye mechi ya Azam na Yanga. Watu wa Azam waliomba watumie uwanja huu. Tulitangaza kuufunga, lakini tukaona kwa sababu kazi yenyewe ya pitch hatujaianza. Kwa tukasema wache tu waache watumie, kwa sababu hizo ni mechi ambazo zinatumia watu wengi na sio salama kupeleka kwenye viwanja ambavyo seating capacity yake ni ndogo. Kwa sasa hivi kazi kubwa iliyobaki kwenye uwanja ni ya hiyo pitch. Hii pitch maelekezo ya CAF ni kwamba tubadilishe, lakini mkandarasi atakayefanya sio huyu, tutafanya na mkandarasi mwingine, kwa sababu hiyo haikuwepo kwenye package ile ya kwanza ya ukarabati. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi.
Barabara maliza lini wewe kufunga vitu?
Liang,
Yeah, Minister.
Eh?
can you explain? The minister is asking why, when are you finishing the seats fixing?
Tomorrow. Our remaining seats is 1,100 remaining. We start installing from 5th of March. Initially, we scheduled to be 10 days to complete the seats for 3,500 around that. Now we achieved is almost 2,400, remaining 1,100. Now the teams for the seats is total gonna be 3.
Tumeongeza ongeza space inaonekana kidogo, lakini sasa kazi
Tulikuwa tumeacha microphone. Zile microphone zetu tumeziacha pale. Sawa.
kwa hiyo kazi ya ukarabati hapa ilihusisha maeneo kama manne matano hivi. Kwanza kubadilisha taa ndio ambazo zilituletea shida wakati ule wa mechi za kimataifa. Kama mnakumbuka, taa zilikuwa zinazibwa wakati mechi zinaendelea, lakini kulikuwa kuna kazi ya kubadilisha viti. Viti vilikuwa vimechakaa sana. Viti vya uwanja huu viliwekwa tangu mwaka 2007. Kwa hiyo na vinatakiwa vitumike, yani maximum ni miaka 7. Sasa hivi vimekaa karibu miaka 19. Kwa hivyo vilikuwa vimekaa sana, lakini kulikuwa kuna kazi ya kurekebisha vyoo, kulikuwa kuna kazi ya kubadilisha hii tatani, sehemu ya kukimbilia hii, na kulikuwa kuna kazi ya kuweka mifumo ya zimamoto, kurekebisha mifumo ya maji, umeme na vitu vingine. Kwa hiyo mkataba huu ni tangu mwaka 2023 mwezi wa 8. Ulitakiwa uishe mwaka 2024. Sasa kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia tumekuwa na changamoto pia na mkandarasi. Kazi yake haikamiliki kwa muda unaotakiwa. Sasa hii kazi ya mwisho kabisa ilikuwa ni ya kufunga viti, sababu hii ndio ambayo alikuwa amaliza. Tumefika 95% sasa hivi. Of course sababu nyingine mojawapo ni kwamba tuna ukarabati unafanyika huku, tuna uwanja tunatumia. Kwa hiyo kumekuwa na interruptions nyingi.